Tena kwa uzito. Nani mwanaweza uzia mhubiri koti ya dimanche hapa? Nani mwanaweza bariki mchungaji gari hapa? Nani mwanaweza tia choka yeye peke yake? Nani mwanaweza sema mniache mwalimu ndamlipia bia avyo asafiri aende kweko naye? Nani mwanaweza valisha korale yeye peke? Bia jirani, tusidanganyane, tungali chini si wote hapa. Unaogopa kumwambia hata kufani, mwambie hata umasifa. Tungali ya chini sana. Lakini halije bure neno. Oh, Mungu akusaidie. Hii neno isikuache vile. Ilete mabadiliko makubwa, rusha ameme ya thamani. Kuna balaa. Mhubiri anaita ni balaa, ni janga. Aseme imewakumba watu wengi na inawalemea kwa uzito. Alafu anasema ile balaa ni balaa gani? Anasema hivi. Aseme ile balaa yenye anashindwa elewa, yenye namshangaza, aseme ni kuona mtu mwenye alikirimiwa na Mungu, mtu aliyepewa na Mungu mali, utajiri na heshima. Lakini mhubiri anasema anashangala kuona ule mtu hajawahi ishi bile vya Mungu alimupaka. Mais au contraire, mugeni sasa anavikula kumzidia mwenye vyake. Sema amen. Fanya hivi nikufundishe kitu hapo. Nilikwambia sina, msijazwe kwanza. Sina haraka uelewe kwanza. Aseme anashangala mtu mwenye Mungu yeye peke. Alisemaka wewe nakupa mali, nakupa heshima, nakupa utajiri. Me ule mtu hayawahi ishi hata nusu ya kile alichopewa na Mungu. Mhubiri akasema sielewi. Hii ni ugonjwa mbaya. Si ndio conclusion? Ndio conclusion ile verse. Aseme ni ugonjwa ya mubaya sana. Huyu mgeni ni nani? Yaani ni hii roho yenye Mungu anasema mimi nakupa, lakini roho inakataa. Ndio maana kukomala maandiko iko bie. Waimbaji kwa sababu na imbaji ya moyo. Simulisemaka akisema atakubariki, mhubiri anakwambia yuko anayezuia. Iko hivi, usijiulize ni roho gani ile yenye Mungu ananipa inaniima. Iko hivi, Gloire mwanangu, ile roho shetani na falme za giza hazina nguvu ya kumzuia Mungu asikupe. Meziko na nguvu ya kukuzuia wewe usikamate. Hausikia hata mimi nasema hata beba nashangilia wanaelewa, nyie hamuelewa hata. Hapa shetani, Mungu anaposema nakupa mtoto, naachilia ndoa kwako, naachilia mali, heshima na utajiri, roho ya giza haina mamlaka ya kumzuia Mungu asikupe, lakini na mamlaka ya kukuzuia wewe usilete ile mkono kupokea. So usishangale kuko watu wangali hapa na Mungu ashaba hapa Bulaya, lakini kuna mgeni akasema hamtaionaka ile. Ushangale kuna mtu Mungu ashampa vyote anavyoviomba. Hiki kitu kimepita kwa Daniel. Usiponielewa muulize Daniel. Anakuambia aliingia kwenye maombi siku 21, 21 jours. Iko naomba, iko naomba na mbingu ikaachilia. Ile tu mbingu kumaliza achilia na ikayua tumemalizana na Daniel. Naogopa sana mbingu, kumbe imeachia baraka zangu alafu ningana navala tuponje.
Mungu, mbona mnaniima? Uzuri wake anaulizwa na sauti, Danieli, shida gani? Anasema nimeomba kuhusu mahitaji, kuhusu habari fulani, sijue gari, mtoto, nyumba, maisha, huduma, mbona sione mabadiliko? Wakamwambia Daniel, tulikujibiaka zamani sana. Kwa sababu batafikaka mbinguni, Mungu anamuuliza habari ya Belgique, unasema baba, mimi nilikuwa juru. Mungu anamwambia hapana, hapana, hapana. Wewe tulizi jirani kwenye huko ndio kwa Mungu anajua. Eske mimi naweza endelea kidogo hapa? Mama zangu, mimi naweza endelea kidogo hapa? Akamwambia Danieli, rudi kwenye maombi, uombe siku chache sana, lakini ikuwe maombi ya kushindana na ile roho ya vitu vyako kwa vilikuwa bloqué. Njo akapambana. Baada ya pale akaona anafanikiwa. Pour dire que la force de la prière, c'est l'orientation de la prière. Unaweza ikawa unaambia Mungu nikumbuke, kumbe hauyapiga panapotakiwa kupigwa ile maombi. Wiki hii Mungu atupe nafasi ya kupiga panapostahili. Yaani tukiomba tuombe inavyotakiwa. Rusha makofi, sema ndio. Mtu aliyepewa na Mungu mali, heshima.